Vile mnajua ni Gaucho, ghetto president, Kenya mzima. Iko kitu nilikuwa nataka kusema ambayo haijanifurahisha. Leo nimeona government ya Ruto ambayo kazi imeshinda kabisa kufanya. Wanafanya vituko, watu wamenyamaza, wanaenda kuattack viongozi wengine kwa kaunti zingine. Leo nimeona eti Farouk Kibet na hao viongozi na wabunge wa UDA, viongozi wa UDA wameenda kunyemelea Natembeya. Eti wametoka tu hapa mpaka huko, badala waende kusema kwa nini walipeana mbolea fake, waliuzia watu matafari ama mchele mbolea fake na mawe na mchanga, hiyo waongelelei. Unaona, hao wanakuja kuenda kuattack watu, na huko Western iko wakulima ambao wanataka mbolea, iko vijana ambao wanamaliza shule wanataka kazi, wako na wamama ambao walipromise kuinuliwa kutoka juu, wako na vijana ambayo wameshindwa na mambo na ile bodaboda ambao wameshindwa kulipa loan ya bodaboda, wameshindwa wako huko. Iko vijana ambayo hawana kitu ya kufanya na wamesoma na wamegraduate. Farouk Kibet ambayo ni mtu wa mguu ya Ruto anabeba wabunge hapa eti wanaenda kuattack Natembeya, eti Natembeya aende polepole. Mimi nataka niambie Farouk na hiyo kikundi yao, my friend Farouk, enda uambie bosi yako, even if Raila Odinga anaenda AU imaanishi mnyanyasi watu kwa sababu Raila anaenda AU. Kenyans were tired, watu wamechoka. Mwizi toka hapa mnaenda kuattack Natembeya ambayo anajaribu kutetea nini, anajaribu kutetea wanyonge wa Western ambayo Wetangula na Mudavadi wamekuanga wakiwakulia. Unaona? Since Mudavadi na Wetangula wapewe kazi, anajaribu kuambia walio kweli. Since Mudavadi na Wetangula wapewe kazi, ule mtu Wetangula alipea kazi ya kwanza ni mpango wake wa kando, minister wa health ambaye hakuna kitu anajua kuhusu health. Mtu Mudavadi aliandika ya kwanza, aliandika bibi yake ndio mtu wa kwanza aliandika. Unaona? So akijaribu kuchanua watu wa Western Kenya kwamba hawezi fuata tu government ya Ruto kigiza, eti sasa mnaenda nyinyi wote eti mna attack Natembeya. Nataka niwaambie na niambie hata wabunge wetu, Natembeya kwa sasa ndio anafanya right thing. Anaongea lugha si eti ya Western peke yake, anaongea lugha ambayo Wakenya wanasikiza. Unaona, lugha ya ukweli, lugha ya challenges ambayo ina affect watu Western for more than since Wamalwa kijana wakufe, nani wakina Martin Shikuku, Masinde Muliro, Waluhya wajaipata kiongozi ambayo ako na stand na fearless. Na mimi nataka niambie Natembeya, my friend, Kenyans wako na wewe. Kenyans wanajua kitu unajaribu kufanya. Usitishwe na William Ruto. Mimi tunaambia Ruto ya kwamba my friend, wewe na Gachagua fanyeni Wakenya kazi vile mlipromise. Unaona? Fanyeni Wakenya kazi. Mwezi kuja kuattack nini? Unaona? Kesho sasa mtaenda kwa tena kwa Jimmy. Niliona saa hii wale watu wanaongea lugha ambayo Wakenya wanasikiza. Saa hii bila sinema, bila kipindi, Natembeya na Jimmy Wanjigi. Unaona? Hao wabunge wetu wengine ni tu. Hao wengine wetu ni kuenda kwa matanga kuongea mambo ya urithi ya Raila. Hao wanaongea mambo ya kingpin ya Raila. Hao wanaongea mambo ya nani anafaa rithi Raila, nani anafaa kuwekwa national cake ya kukata cake. Hao ni wabunge wetu wa ODM, wale wanafaa waongee ile issues ambayo ina affect Kenyans. Hao wanaongea eti kitu ina affect ni vile wanataka kurithi Raila na Raila kuenda. Unaona? Hiyo ndio challenge wako nayo kubwa ambao wanafaa warithi. Unaona? Sasa ile mtu anataka kurithi bado wako hai. Mtu anarithi hatujatuambia kama anatoka kwa scene. Unaona, ya siasa. Mimi nataka kusema ya kwamba my friend Farouk Kibet na viongozi wa UDA, tafadhali, Natembeya anaongea na mimi naambia Waluhya, murali nyuma ya huyo Natembeya. Huyo Natembeya anaongea lugha yenyu. Wabukusu na Wajaluo mko na roho moja, unaona, ampendengi ujinga. Lakini since Wamalwa atoke alipata mtu mwingine ambaye yeye akitembea kwa njia ni wanawake anaangalia, unaona. Eti Wetangula tanga use nyumba ya Tokyo Japan, mule hakuna mule wameandika Musalia Mudavadi mpaka ule msichana anaitwa Papa, ule alikuwa na aliita Papa, ule alikuwa anapigania Mudavadi sana, hajapata kazi. Ukiangalia Kinumula Junior hajapata kazi, unaona. Eti mnakuja sasa hii eti mnapanga eti nyinyi wote eti watu watoke kwa attack Natembeya. Naambia Waluhya si Natembeya anapigwa. Ni nyinyi wenyewe wanapigwa kwa sababu Natembeya anawaambia ile kitu wataki watu wajue. Unaona? Na mimi nataka niambie, na mimi na refer bado kwa bunge wetu wa ODM.
Raila Odinga ame create soldiers wengi, sio soldiers ya kurithi yeye, sio soldiers ya kuchukua kitu wako nayo, ni soldiers ambayo wanafaa warudi wa defend wa Kenyans. Then Kenyans wataamua kama utakuwa kingpin yao, kama utakuwa kwa national politics ama utakaa kwa location politics. Mwezi kuja nyinyi mkienda kwa matanga, nataka kukua kingpin. Ukienda wapi, nataka kurithi Raila. Wakenya wataki kujua nani atarithi Raila na nani atarithi Raila. Wakenya wako na shida ya vile watasaidiwa walipe fee, vile watani, hata vijana Wajaluo wako na problem zao, my friend. Hao viongozi wetu badala mpige hesabu ya kuempower watu wetu, nyinyi mmesharudi kwa mambo ya urithi. Unaona hii vile mtakaa kwa national politics, mali keki inapikwa, nyinyi mmepika hapo, msikie joto, muendelee kukula. My friend, nataka niwaambie hata viongozi wetu wa Nyanza, hao vijana Wajaluo mnaona, hao watu Wajaluo mnaona wameheshimu tu Raila Amolo Odinga. The day Raila Odinga atatoka kwa scene, ndio mtajua kweli siasa ya Nyanza itakuwa ngumu. Iko watu hata kupata kiti ya chairmanship haitakuwa rahisi, kupata hata kiti ya matanga haitakuwa rahisi. Sasa hii tumenyamaza, not because hatuna mdomo ya kuongea, tunanyamaza juu Raila Odinga tumeona body language ya Raila Odinga, inafaa tunyamaze. Hatuongii kwa sababu tumeshiba, tunaongea kwa sababu tuna believe ya kwamba baba anatengeneza jambo mzuri kwa Wakenya. That's why tumenyamaza. Ni tujamanyamaza eti tumenyamaza eti ama tunaogopa ya kwamba mkiongea vijana wanaogopa eti wataki kuambia ukweli. Ni vile hao vijana wanaogopa Raila Odinga ama wanaheshimu Raila Odinga na family Odinga kwa sababu suffering ambayo Raila Odinga sasa suffer. Mimi nataka niwaambie challenge ambayo ina affect Kenyan sahii ni watu wawili wanaongelelea. Nimeangalia interview ya Jimmy Wanjigi, nimeona video za Natembeya akiongea huko Western. Hiyo ndio lugha vijana wanataka kusikia. Vijana wanakufa, that's why kijana anapigwa risasi akienda kuiba sijui 3 point something million. Alafu wale maskari wanaenda kumshika pia ni waizi. Watu waambii huyu kijana mumeua na msichana wake, pesa mlirecover ngapi? Juu mlienda kurecover. Unaona, si mbaya kulinda wananchi, si mbaya kuprotect mali ya wananchi, but ni mzuri pia mprotect, si eti nyinyi pia mwende kunyang'anya, alafu mnapiga mtu na bibi na demu yake, demu yake ya kuiba. Unaona, kwa nini mnampiga? Juu mna recover ile pesa pia mmechukua. Unaona, this is the country ambayo tuko ndani. Mimi naambia Ruto, naambia Gachagua na viongozi ya UDA, mwacheni vitisho, wacheni threats. Na naambia Natembeya, Jimmy Wanjigi, nyinyi mmeanza kuongea lugha ambayo Wakenya wadogo wanataka kusikiza. Ruto na government yake, ambieni watu mbolea mlilini. Sahii watu wengi ambao wanatoka mavijiji wanakufa juu ya health. Hakuna madaktari, wale wawezi afford private hospital wanaenda wapi? Eti mnafanyia watu katu huko na Biblia eti tunyamaze. My friend, Kenyans need something to do. Youth wanataka kazi, wamama wetu wanataka biashara. Hatutaki kipindi, hatutaki sinema. We Faruk, we hukusoma kama Gaucho ukapata nafasi ya kukua mtu wa mguu ya Ruto. Imaanisha sasa uogope eti we ni kama total man be what? My friend, Kenya iwezi rudi enzi ya Moi. Fanyeni wa Kenya kazi. Peni vijana zile ajira mlisema, peni wamama wetu biashara. Wecheni Natembeya hakuambia mulete mbolea fake. Mnatembea hajawaambia mkose kulipa walimu daktari. Wacheni na Natembeya. Na mimi nasema Natembeya wa Kenya na wanabunge wako na wewe. Asanteni na Mungu awabariki.